The shooting star.
Englishman gave himself away.
How'd he do that?
He ordered three glasses. We order three glasses. That's the German three. The other looks odd.
Hey, what's up guys? Leo there's something interesting that I would really like to share with you. Binafsi huwaga napenda sana tamaduni mbalimbali. Kwa hiyo kujuana na watu tofauti tofauti, that's one of my biggest passions za kunifanya nipende kusafiri sehemu mbalimbali na nini. And there's something ambacho nimejifunza kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao wanatoka kwenye tamaduni tofauti tofauti, hususan kwenye namna ambavyo kwenye tamaduni tofauti tofauti tunafanya vitu tofauti tofauti. Sasa kuna kitu fulani kidogo sana ambacho nimekiona kwenye tamaduni mbalimbali. I find it quite interesting, and that's counting. Mara nyingi tukitaka kuhesabu vitu waga tunatumia vidole vyetu. Kwa hiyo unaweza kusema 1 2 3 4 5. It's quite interesting kwamba kwenye something as simple as counting unaweza ukapata nuances mbalimbali tofauti, hizi tofauti ndogo ndogo kutoka kwenye tamaduni moja kwenda kwenye tamaduni nyingine na nyingine na nyingine. So kwa mfano, mimi nilipokuwa primary school, yule head wetu alikuwa anatoka Switzerland. So yeye alikuwa akiongea na sisi akaanza kuhesabu vitu, atafanya hivi 1 2 3, anafanya yani akiwa anahesabu haanzii moja hivi, anaanzia moja hivi. Nikawa naona watu wengi tukiwa tunahesabu mtu atafanya 1 2 3 4 au 1 2 3 4. Yeye alikuwa anafanya 1 2 3 4. Nilipokuwa mdogo sikuelewa sana kwa nini anafanya hivyo. Nilikuwa nikimwangalia naona kama it looks a bit weird, akihesabu anaanza 1 2 3 4 hivi. So I'm a big lover of movies, napenda sana kuangalia movies. And one of my favorite directors of all time ni Quentin Tarantino. So kama mfahamu Quentin Tarantino, yeye ndio director aliye direct movies kama Pulp Fiction za kina Samuel Jackson, John Travolta, kina Bruce Willis. Aliye direct is a Kill Bill Volume 1, 2. Quentin Tarantino has like a series of movies and most of them, actually all of them are really, really good. And actually kwenye the movie industry he's considered one of the most successful directors like in Hollywood. Kwenye movie zake nyingi anaweka vitu ambavyo ni kuvitambua, you need to go an extra layer kujaribu kuvielewa. Anyway, so kwenye series ya movies ambazo amedirect ipo moja inaitwa The Inglorious Basterds. It's a very interesting movie. Ilikuwa set back in the times of World War II. And in there there is like one of the best scenes. When you say Inglorious Basterds, everyone knows what scene I'm talking about. When a German soldier anagundua these American spies by the way they count. Kwa kwenye a pub, and they pulled off all the accents, they pulled off all the uniform, they played their parts. Lakini walipofika kwenye kuagiza vinywaji, aliulizwa anataka ngapi, akasema 3. And then the camera ina zoom in kwa yule German soldier and alichofanya akaangalia ile namba tatu alivyofanya hivi. Now there's not much to be said hapo, lakini baadaye alikuja kuielezea kwamba in German when you say 3 you do this, and then in England you do this. Recently I've been looking into it pia kuangalia like how different people from different cultures wanafanya wakiwa na hesabu, and I found it to be very interesting. Personally yoga natumia hivi nikiwa na hesabu, mara nyingi najikuta nimehesabu 1 2 3. I think it's partly because I'm conditioned tangu niko mdogo, walimu wetu walikuwa wanahesabu hivi, so nimejikuta na mimi nikiwa na hesabu nahesabu hivi. Lakini so that's one of the ways. In German sana sana wanatumia hii 1 2 3, and I did an experiment on my German friend. Nilivyomwambia hesabu naturally akaenda tu 1 2 3. Most of the European countries wanafanya 1 2 3 hivi 4 5. What's interesting ni kwamba when you reach 5 you're out of fingers. Kwa hiyo mara nyingi waga tunatumia mikono miwili au kuendelea kurudia kwa mkono mmoja, lakini kuna some cultures ambazo wametafuta hacks za kutumia hii. So kwa mfano in China wenyewe wanakuwa na zile characters, kwa hiyo wanaendelea kushape vidole vyao viendane na zile characters ambazo zina correspond na hizo namba. Kwa hiyo in China ukianza kuhesabu 1 hadi 10 kwa mfano, what you do, you do 1 au you do 1 depending on like how you're used to. So 1 2 3 4 5. Ukifika 5, what you do then is you start counting 6 like this. So kama vile umeshikia simu. So 6 and then 7 inakuwa hivi, 7. Okay, 7 inakuwa kama vile unashikia uko na chovya tonge la ugali. 7, okay. And then 8 inakuwa hivi, okay. And then 9 inakuwa hivi, unakunja kidole hivi kama ndoano, 9. And then 10 inakuwa hivi, una cross vidole vyako hivi because the 10 character ndio inaandikwa hivi. So then I moved on. I have friends in Japan ambao wenyewe nilivyowauliza kuhusu namna wanavyo count, they told me something funny kwa sababu they weren't very consistent. Walichofanya ni kwamba you count 1 2 3 4 5 and then ukifika 5 unaanza kurudi 6 7 8 9 10. Lakini something funny happened. But nikamuuliza, okay, so if you count 1 2 3 4 5 and then you do this for 6, that would mean kwamba this could be 4 and it could be 6. It's a funny conversation.
We had. You can actually go look into it kuangalia like how they actually do it. But I find that very fascinating kwamba tukitoka kwenye tamaduni tofauti tofauti, the way we do the smallest things ndio ambayo inatu distinguish kwamba huyu ametoka huku, huyu ametoka huku. That's it. I just wanted to share that kuhusu culture. Napenda sana tamaduni mbalimbali, kumwelewa mtu based off of like namna ambavyo mazingira yake yamemcondition. So that's it, guys. Like, share, subscribe. We're excited for this opportunity ya kuweza kushare vitu na nyinyi. This has been Sean. Until next time, peace.